Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na sakata lile la Paula Kajala pamoja na mamake mzazi, na mzungumzia Kajala Masanja, bila kumsahau Rayvanny pamoja na familia nzima. Huu ni mchakato wa kusambaa kwa zile video za utupu za msanii Harmonize Konde Boy ambazo zimeleta mjadala mzito, zimeleta mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. So kitu ambacho kimetokea bwana hivi karibuni ni kwamba mmoja kati ya watu ambao ni wahusika, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, japokuwa walishawahi kujitoa katika vitu kama hivi, huyu hapa si mwingine bali ni biological father, yani baba mzazi wa binti Paula Kajala ambaye amefunguka. Alifanya mahojiano na Clouds Media Group ambapo amefunguka baadhi ya vitu kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea. Inasemekana kwamba tokea hizi video zivuje mambo yamekuwa ni mazito sana, lakini alikuwa ni kwa upande wa baadhi ya watu ambao walianza kusambaza mitandaoni, ambapo kwa ajili kutokana na upelelezi wa polisi wamefikia kile chanzo kabisa, shina la haya yote kutokea, ambapo moja kwa moja ni familia ya Kajala mwenyewe na mwanae Paula. So ni kwamba ukizungumzia hii familia ya Paula na mwanae ya Kajala na mwanae Paula ni kitu kizito kweli kweli, ambapo inasemekana kwamba ilikuwa imetengana, lakini baba yao, baba mzazi wa Paula ambaye ni P-Funk, ni producer hapa Bongo, amefunguka kuhusiana na kuweka wazi kuhusiana na hili swala, kwa sababu amekuwa yuko kimya kwa kipindi kirefu tokea haya mambo yaanze kusambaa mitandaoni. So P-Funk kupitia Clouds Media Group amefanya nao mahojiano na wakazungumza kuhusiana na hii issue, ambapo ye mwenyewe amedai, alisikika akisema kwamba wazazi wa Kajala hawana ushirikiano, nimeshawapigia sana simu, wanaleta visingizio. Nadhani wanaendekeza hivi vitu, huwezi kuwa mzazi alafu ukae kimya, wala humkemei mwanao kwa matendo yake. Nadhani wamependezwa na haya mazingira, labda ndiye anayopeleka mkate nyumbani, yani labda ndiye anayepeleka mkate nyumbani, hivyo wanashindwa kusema. Huyo ni producer P-Funk Majani ambaye alisikika akisema hivyo katika moja kati ya vipindi pendwa pale Clouds cha XXL ya Clouds FM. So ni kwamba amezungumzia kwamba wazazi wa Kajala, yani mama mzazi mwenzie, sasa wazazi wake, ni kwamba yeye Majani alikuwa akiwasiliana na wazazi wa Kajala ambaye Kajala ndiye mama mzazi wa Paula ambaye amezaa na Majani. So yeye aliongea na wazazi wa Kajala kumzungumzia hii issue ya hivi vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, lakini wazazi kama vile wakawa wanampiga chenga na kuleta visingizio vya hapa na pale. Kwa mujibu wake yeye Majani amesema kwamba labda yeye Kajala ndiye anayepeleka mkate pale nyumbani, hivyo basi kumkemea kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea inakuwa ni vigumu. So hayo ni maneno ambayo yalisikika Majani alizungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi ambalo limekuwa la moto kweli kweli, kiasi kwamba Paula pamoja na mama yake Kajala walivyotua tu Dar es Salaam baada ya kutoka Dubai, kwa sababu walikuwa huko kwa muda kidogo kutokana na walikuwa wako kule kwa ajili ya have fun, lakini walivyotua tu hapa Bongo ni kwamba haikuchukua muda mrefu, ni kwamba walikamatwa, walifikishwa katika mikono ya vyombo vya dola, yani walikamatwa na polisi kwa ajili ya kufanya mahojiano pamoja pia vile vile kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo kuhusiana na kusambaa kwa video hizo ambazo zilikuwa kama vile zinasambaza kashfa kwa msanii Harmonize Konde Boy, ambapo wao wenyewe management ya Konde Boy walishalifikisha hili swala katika vyombo vya dola. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa sheria ndio ilikuwa inafuata mkondo wake, na hivyo basi inasemekana kwamba pale siku ya jana tokea jana kulikuwa kuna habari ambazo zilisambaa kwamba watu hawa walipokamatwa hawakupewa dhamana, yani hawakuwa na dhamana, yani hii kesi ilikuwa haina dhamana, lakini hizo habari nadhani hazikuwa za kweli sana, kwa sababu siku ya leo moja kati ya viongozi wa jeshi la polisi hapa Tanzania Dar es Salaam, kanda hii ya Dar es Salaam, amefunguka na kuzungumza na waandishi wa habari na pia vile vile akafafanua kuhusiana na kesi hii, akadai kwamba hii kitu sasa hivi bado inafanyiwa upelelezi kwa undani zaidi, chanzo na nani hasa aliyeanza kusambaza na nini, na sheria itafuata mkondo wake kuhusiana na hizi video ambazo zimesambazwa za Harmonize Konde Boy, ambayo inasemekana kwamba ni kosa la kimitandao, na kwa yeyote yule ambaye atakaye kuja kuwa responsible basi atashughulikiwa kwa sheria jinsi ilivyo. Na Pia vile vile amesihi sana watu wawe na matumizi mazuri katika swala zima la mitandao pamoja na simu za mikononi, hususan kwa zitumike kwa ajili ya kupeana taarifa au kupeana habari na sio kusambaza video chafu kama hizi mitandaoni. So hicho ni kitu ambacho kiongozi wa jeshi la polisi amezungumzia kuhusiana na hiyo situation. Lakini kuhusiana na swala la dhamana ni kwamba wote hao watuhumiwa wote hao ambao walikuwa wamekamatwa, wameshikiliwa na jeshi la polisi tayari wameshapewa dhamana kwa wakati huu ambao kesi bado inaendelea, upelelezi na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini P Funk Majani kuzungumza hilo tu peke yake, kuna maneno mengine ambayo pia alisikika akizungumza, ambapo hii alizungumza sasa, alifunguka upande wake yeye mwenyewe akasema kwamba nilishawaambia tangu mwaka jana kwamba mimi nilishajitoa, nilishanyoosha mikono kwa Paula. Mtoto anatafuta laana, alishawahi kunitamkia kwamba mimi sio baba yake. Kajala sio familia yangu. Nilifanya maamuzi mabaya kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kuwa mama, ambapo pia vile vile yanayoendelea kwa sasa hayanihusu. Kwa hiyo ni kwamba P Funk amefunguka na kusema kwamba hata Paula mwenyewe pia inasemekana huko zamani alishawahi kumkana babake na kusema kwamba yeye sio babake, na P Funk mwenyewe anasema kwamba alifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi kuzaa na mwanamke ambaye sio sahihi, ambaye hafai kuwa mama kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ni mistake yeye mwenyewe amekiri kwamba aliifanya. Na kuhusiana na hii familia ya Kajala na Paula, P Funk yeye alishanyanyua mikono juu na anasema, anadai kwamba haimuhusu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinaendelea yeye haimuhusu. Lakini pia alizungumzia pia vile vile kwamba hii issue imekuwa inawa affect hata familia yake sasa, ambayo sasa hivi yuko nayo, kwa sababu P Funk sasa hivi ana familia yake nyingine na wanaishi vizuri tu. Kwa hiyo sasa ile pale ina affect kwa sababu kuna uhusiano na watu wanafahamu hilo. Kwa hiyo ile pale inawapa wakati mgumu pia watoto ambao yuko nao sasa hivi P Funk kwa namna moja au nyingine, kutokana na hizi scandal ambazo zinaendelea mitandaoni. So ni kitu ambacho kina affect pia familia yake kwa sasa hivi. Hiyo pia amezungumzia P Funk na kuliweka wazi na kuliweka sawa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na hii situation nzima ya kusambaa kwa video hizo za Kajala pamoja na Paula, sorry, hizi video za Harmonize ambazo inasemekana kwamba alisambaza ni Kajala, ni Paula, kwa sababu inasemekana kwamba kulikuwa kuna mahusiano kati ya Paula na Rayvanny, na pia vile vile kulikuwa kuna mahusiano kati ya Paula na Harmonize hapo zamani, lakini baadaye Harmonize akaja aka move on kwenda kwa mahusiano na mama mtu ambaye ni Kajala. Sasa hizi issue ni kwamba Harmonize ni kwamba inasemekana kwamba alikuwa anarudi tena kwa Paula, na Paula ndipo hapo aliporekodi hizo video na conversation ambazo sasa akaenda kumtupia akamtupia Rayvanny, na Rayvanny ndiye akaja kuziexpose katika mitandao ya kijamii kama zile conversation, na baadaye sasa ndo zikasambaa hizi video. Haijulikani sasa nani ambaye amesambaza hizo video ambazo ni za utupu za Harmonize. So issue imekuwa nzito hapo katika issue nzima ya video hizo, ndipo hapo sasa jeshi la polisi linaanza kutafuta chanzo na nani hasa anahusika achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo issue ni nzito na hii kesi ni nzito. Inasemekana kwamba kesi hizi hapa za mitandaoni zinaanzaga hukumu takriban miaka 7 hivi jela. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.